Akizungumza katika mkutano wa kimataifa wa lishe mjini London, akimwakilisha Rais Kikwete, Waziri Mkuu Pinda amesema mpango wa kuwakaribisha wakulima wakubwa maana yake sio kuwakandamiza wakulima wadogo na sio kuruhusu uporaji ardhi kama inavyohofiwa na baadhi ya watu ndani na nje ya nchi. Waziri Mkuu Pinda alitaja mipango ya Kilimo Kwanza na Sagoti nchini kwa ndio inayotoa nafasi kwa wawekezaji wakubwa wa kibinafsi katika kilimo cha kibiashara.
Is determined to modernize agriculture. But we are going to do so by seriously considering on what to be done in order to transform the smallholder farmer. So that I want that to be a point of emphasis. We are going surely to integrate the private sector, but not at the expense of the poor farmer.
Kilimo Kwanza inawashirikisha wafanyabiashara binafsi na Sagoti nayo ni kwa ajili ya kuendeleza kilimo kwenye ukanda wa kusini mwa Tanzania kwa kuwashirikisha wakulima wakubwa watakaowasaidia wakulima wadogo kwa kilimo cha kibiashara. Amesema kwamba katika kuondoa umasikini na kupambana na tatizo la lishe, kuendeleza wakulima wadogo ndiyo jawabu pekee.
In my view, therefore, the new alliance is effectively complementing the efforts that Tanzania is doing on agriculture transformation journey. So we welcome the private sector into Tanzania. We have close to about 44 million hectares of good land, arable land, but only about a quarter of that is now being utilized. We have close to about 39 million hectares of good land for irrigation. We are doing hardly 1%. So we still have ample opportunity where we can invite the private sector to participate.
Maudhui ya mkutano huo ni lishe kwa ajili ya ukuaji, kuishinda njaa kwa kupitia biashara na sayansi.